Solidarity! Naomba wote mtulie kimya, tulieni kimya. Mgeni rasmi ana jambo la kusema, nyamazeni.
Solidarity. Kuna msemo unasema ukiwa mnafiki kwenye ujana, ukizeeka lazima uwe, ukizeeka lazima uwe. Ninaomba kwa niaba ya rasi na timu ya mkoa tumpongeze sana mkurugenzi wa Wanging'ombe. Naomba aje hapa. Mpeni maua yake, kasimame pale. Aje hapa. Nisikilizeni, sikilizeni niwaambie. Hili jambo tunalizungumza kama viongozi. Mkurugenzi anatoa zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mfanyakazi.
Mwashiuya, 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 Mwashiuya.
Eh? Mkurugenzi anatoa shilingi milioni 2 kwa mfanyakazi. Kuna binti hapa idara ya mapato wanaokusanya, anaonyesha appreciation kwenye makusanyo yake milioni 2. Lakini waajiri wote mlioko hapa, sijafahamu kila mmoja amefanya nini kwenye eneo lake, lakini mkurugenzi wa Wanging'ombe ameandaa chakula cha watumishi wake Agreement Hotel. Sasa Njombe oye! Mnaweza ninyi wenyewe kwa sababu wote wote mko hapa. Waingereza wanasema it go without saying, unaweza ukaona. Sasa tukifika mahala ambapo sisi tunaofanya maamuzi kwenye ofisi tukawa na moyo huu, malalamiko yatatoka wapi? Kwa hiyo kwa niaba ya rasi kama katibu tawala wa mkoa, sisi kama viongozi na watu wa TUGHE wamethibitisha alikuwa mkurugenzi wa kwanza ambaye alilipa hela zao zote bila usumbufu. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi wote kwa sababu kila mmoja amefanya kwenye eneo lake, lakini hata darasani kuna namba moja. Kwa hiyo halmashauri wakurugenzi sio kwamba tu appreciate, lakini hata ninyi hapa, hata nisipozungumza mimi, kuta na mawe yatazungumza, na inawapa picha halisi kama viongozi namna ambavyo watu wanaishi na wafanyikazi wao maofisini. Kwa hiyo watu wamekuja Njombe wamekuwa wenyeji kuliko watu wa Njombe sisi wenyewe. Naomba mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe aje mbele. Naomba mkuu wa wilaya asimame pale. Mpeni maua yake mkuu wenu wa wilaya. Naomba dasi wa Wanging'ombe aje, maana anaingia kwenye CMT.
Sikilizeni niwaambie, siwezi kucheza mkurugenzi. Hata mimi rais aliwahi kunipongeza hadharani.
Sawa basi.
Kwa hiyo siwezi kupata wivu wa kutompongeza aliyefanya vizuri. Unaelewa vizuri? Yes. Nishawaambia ukiwa na roho tajiri huwezi kupata shida ya kucompliment mtu mwingine. Kwa mimi mwenyewe namshukuru Mungu nishavuka umaskini wa moyo. Ndio maana ujasiri wa kumpongeza mwingine, wala siwezi kusema kwamba yule atachukua cheo changu. Anastahili, anastahili. Hapa nadhani kila mmoja ametoka na somo. Sasa kwa sababu tunaenda kwenye halmashauri tunaona mnakoishi na watu wenu. Tuende halmashauri inayofuata.